Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali.
Tunasimama pia kama daraja kati ya taasisi binafsi na serikali. Tunafanya hata kama nimezungumzia hapa kwamba mitihani ambayo tunatunga yote iko chini ya machapisho, maagizo na vitabu ambavyo viko chini ya serikali. Lakini pia tumekuwa karibu na serikali kuhudhuria semina za serikali, serikali pia kututumia pale ambako wanatuhitaji, ikiwemo Taasisi ya Elimu Tanzania pia. Kwa hiyo ukaribu wetu pia unatufanya tuendelee kuwa zaidi ya kujua kile ambacho kinahitajika kufanyika kwenye serikali yetu. Lakini upande pia kuangalia kwamba namna gani ambayo tunaweza kusaidia serikali, jamii, kwa maana ya shule za watu zisizokuwa za private, kwa maana shule za serikali, tunao pia mpango ambao tunakwenda kuboresha zaidi, kuangalia namna gani ambao tunaweza tukaweka mchango wetu kwa kufanyisha hichi ambacho tunakifanya kwenye shule za serikali pia. Moja kati ya vitu ambavyo tunajaribu kufanya ni kuhakikisha kwamba elimu ya Tanzania inakuwa imara na inaweza kufikia malengo ambayo yameainishwa. Kila nchi huwa inaainisha malengo ambayo inahitaji kuyafikia. Kwenye kuyafanya haya tunafanya shughuli nyingi sana, ikiwemo kuhakikisha kwamba walimu ambao wanatoka shule wanatoka vyuoni tunawapa nafasi ya kwenda kufundisha kwenye shule za watu binafsi, private school. Lakini kikubwa zaidi pia ambacho tunakifanya ni kuisaidia serikali na watu binafsi kwenye swala zima la upimaji na tathmini. Sisi tumekuja na kitu cha tofauti kidogo. Kupitia programu yetu ya Inter-School Exams and Consultants tunahakikisha kwamba tunampa mwanafunzi hamasa ya ndani ya ujifunzaji. Kwa hiyo tuna programu ambayo tunafanya mitihani kwa shule za watu binafsi kwa darasa la 7, darasa la 6 na darasa la 4. Na programu yetu hii tunaifanya kwa tofauti kidogo ukilinganisha na taasisi nyingine au na watu wengine ambao wanafanya. Sisi tumejaribu kuangalia kwamba kwenye shule za watu binafsi kitu gani kinakosekana. Ni kwamba mwenye shule anakuwa na malengo, anahitaji shule yake ifike wapi, lakini wakati mwingine unakuta si kila mtendaji atakuwa na malengo sawa ambayo mwenye shule ameyadhamiria. Kwa hiyo kwa kupitia hicho unakuta kwamba kunatokea vitu kama udanganyifu kwenye mitihani, kwenye swala zima la usahishaji, hususan kwenye hii mitihani ambayo inaendeshwa na taasisi binafsi. Sisi tumekuja na kitu cha tofauti kwa maana ya kwamba tunatunga sisi hiyo mitihani kupitia miongozo na vitabu vya taasisi na walimu ambao ni wabobezi ambao kwenye madarasa wanafundisha. Baada ya hapo tutatoa kopi sisi wenyewe, tutasafirisha hii mitihani sisi wenyewe, lakini pia baada ya kusafirisha tutaisimamia sisi hiyo mitihani kama taasisi. Kwa hiyo haijalishi shule itakuwa wapi. Sasa hivi tunafanya kazi na almost mikoa 11 nchini Tanzania, lakini kote tunahakikisha kwamba tunasafirisha mitihani yetu sisi wenyewe na tunakuwa na wasimamizi kwenye ule mkoa husika ambao watasimamia mitihani na wala sio shule. Kwa hiyo mwenye shule atakaa pembeni, atatuachia sisi darasa na walimu wake watakaa pembeni, atatuachia sisi darasa. Tutasimamia mitihani kwa siku ya kwanza, tutakuja siku ya pili, na baada ya pale mitihani yetu yote itarudi Dar es Salaam kwa ajili ya kusahihishwa. Kikubwa zaidi tunataka tumpe mwenye shule ama shule tuipatie uhalisia wa kile ambacho wao wamekifanya kwenye kipindi fulani kwa wanafunzi wao. Kwa hiyo baada ya kuwapatia exactly ambacho wamekifanya, tunawapa pia miongozo. Baada ya kuwa tumesahihisha mitihani yetu na kutoa matokeo, huwa hatuishii tu kwenye matokeo, tunakwenda mbali zaidi. Sehemu moja kitu ambayo tunavizingatia ni kuhakikisha kwamba tumeandaa ripoti ya mtihani husika. Ufaulu ulikuwaje kwenye kila somo, wameingiza wanafunzi wangapi kwenye top 10, kwenye top 10 wavulana na top 10 wasichana pia, na pia kuonyesha kwamba position yako ni ipi. Kwa hiyo sisi kama taasisi tunahakikisha hicho kinafanyika. Kwa hiyo tunakuandalia ripoti inayokupa pia na marking guides ambazo zimetumika kwenye kusahihishia. Lakini kikubwa ambacho pia tunakifanya ni kutengeneza kitu tunaita internal learning spirit, hamasa ya ujifunzaji ya mtoto ambayo inatoka ndani yake. Kwa hili kila mwaka tunakuwa na event kubwa tunaita reward and recognition event, ambako tunapatia wanafunzi zawadi zikiwemo medali za shaba, medali za dhahabu, lakini pia na trophies. Hii tunaamini kwamba kwa namna moja au nyingine inawafanya wanafunzi kufanya vizuri zaidi. Kila mwaka tunafanya hiyo mitihani na tunafanya hizo programs. Changamoto nyingine ambazo zipo kwenye shule zote tunajitahidi kuzihakikisha kwamba tunaziweka sawa. Ingawa pia tumekuwa tunakutana na shule ambazo zinaonekana kuwa zinafanya vizuri zaidi. Kwa sisi tunahakikisha kwamba tunakuwa benefit kwa kila shule kuhakikisha kwamba matokeo ambayo tunayapata ni sahihi. Lakini shule ambazo pia hazifanyi vizuri zaidi tunawaandikia ripoti na kuonyesha Maeneo ambayo kwao ni udhaifu, na ikiwezekana pia huwa tunazitembelea hizi shule na kuzungumza na ile timu nzima ya walimu kuona maeneo gani ambayo wanatakiwa waongeze jitihada zaidi kwa ajili ya kufanya shule ifanye vizuri. Wito wangu pia kwa upande wa serikali ni kwamba upimaji na tathmini ya wanafunzi hususan kwa njia ya mitihani imebezi sana kwenye kila mmoja kujitathmini amefanyaje. Kwa hiyo swala zima la kuwapima wanafunzi mitihani isimamiwe vizuri, iwe ni serikali ama iwe ni watu binafsi, lakini pia tuhakikishe kwamba mzazi anapata ripoti halisi inayomhusu mwanaye. Sio tunakuta kwamba tumegundua labda kuna aina ya udanganyifu unafanyika kwenye shule fulani ambayo inamtengeneza mtoto kuwa na matokeo mabaya ama mazuri zaidi, na unakuta kwamba kesho tunamkumbatia ile shule, tunakumbatia yale matokeo kwamba wamefanya vizuri. Hii inakatisha tamaa wengine. Kwa sisi kama taasisi ya Teachers Junction kupitia mitihani yetu ya Interschool tunahakikisha kwamba mtu yote ambaye anajiunga na sisi basi tutampatia matokeo yake halisi. Watu wanaweza kutupata vipi? Sisi kama Teachers Junction unaweza kutupata kupitia kwenye website yetu, ambako unapoingia kwenye website yetu ya www.teachersjunction.co.tz, hapo unaweza kutupata sisi kama Teachers Junction na Interschool Exams, ambako tutakusajili. Baada ya kusajili utafanya mitihani na sisi, lakini pia hutaishia kwenye kufanya hiyo mitihani pia. Namna ambavyo unafanya ni kwamba baada tu ya kuwa umefanya mitihani, tunakuwa na tathmini za kutembelea shule kwa ajili ya kuzifanya zifanye vizuri zaidi. Kwa mwezi huu wa Julai tunakwenda kufanya mtihani wetu tarehe 11 na 12 kwa mikoa 11 nchini Tanzania, na baada ya hapo tutatoa matokeo na matokeo haya tutayatangaza pia kupitia kwenye TV zetu hizi ikiwemo wadau wetu wa karibu sana wa Dar24 na TV nyingine pia nyingi hapa nchini Tanzania. Lengo kubwa ni kutaka kutoa hamasa ya ujifunzaji kwa wanafunzi wetu na kuhakikisha kwamba kizazi ambacho tunakitengeneza kinakwenda kuwa kizazi bora chenye ushindani, kwa sababu dunia sasa hivi ni ushindani, kila kitu ni ushindani. Ukifanya kitu ukiwa hauna competitor, maana yake ni kwamba utaamini kwamba always unafanya vizuri.
Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali.